Ehe, tena bora umefika wewe sungura mdogo. Unasikia wewe? Sasa na wewe fanya ujinga kama uliofanya mwenzako. Tunaelewana eh? Afu ujue ninapokuwa naongea na wewe unanisikiliza. Na sasa ule wako mimi, ule wako yani nikukute na basha yoyote, nitakuchepe chepeni nyinyi kuanzia yeye basha yako mpaka wewe mwenyewe. Unanielewa? Afu unapokuwa unaongea na mimi unaniangalia nitakutia mabanzi. Mbavu efala. Wanangu, kuna boya moja mimi namuulizia hapa, wanamuita jina nani? Kimbunga, Kimbunga, sijui kama mnamjua. Huyo Kimbunga namtafuta Kimbunga huyo boya.
Ah, Kimbunga.
Kimbunga huyo boya namtafuta kinyama sana yani.
Kwani kafanyaje bro?
Oa mwaneti. Kaja maskani kwetu kuja kutuharibia. Mtoto wa Blaze kamtia mimba afu kapita hivi viatu.
Aisee, kama ndio hivyo kazingua sana jamaa.
Oa huyu boya, huyu boya.
Ah, kazingua. Ah, kumbe ndo mwana wetu yule bwana.
Hapo amezingua ndugu yangu.
Afu kweli mwanangu. Afu mtu mwenyewe si ndo huyu hapa mwanangu?
Oa
Kimbunga mwenyewe si ndo huyu hapa mwanangu, si unaona?
Oa nigeni nimuone huyo.
Huyu hapa mwanangu.
Oa nigeni.
Huyu Huyu hapa huyu.
Hebu nimuone mwanangu. Ndo boya mwenyewe huyo hapa. Alafu mbona kiambe sana huyo, mwambieni huyo hapa mtoto mimi nikimkuta kia Mungu na mchepa chepa kinyama juu.
Alafu mtu mwenyewe laini tu huyu.
Dakika za mwisho utakuja kuleteana lawama ujue.
Uhakika bro.
Madoka kama hautajazana hapa wanangu.
Ah, sitamfikishia ujumbe.
Oa mwambieni yani ama zake ama zangu.
Ah, uhakika bro.
Mwanangu mumfikishie hizo taarifa, mwambieni. Kaja hapa Piko mdogo wake na kibanio. Alafu kwenye familia yetu sasa kakanyaga yani. Kakanyaga kabisa mimi. Dakika za mwisho utakuja kuletea lawama hapa wanangu. Au sio? Mimi ndo najichenga hivi.
Ah, poa poa.
Msisahau kumpa misondo yake.
Ah, uhakika bro.
Oa bakora.
Poa poa. Poa.
Kule vile nimesoma mwanangu. Unaona? Sana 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 ile pale.
Kama tulia hapa mwanangu.
Unyama mwingi. Swali eh? Maka. Simuona mwanangu? Kwa kipindi kile kule Dodoma kule.
Yeah.
Kwa mwanangu nilikuwa hatari sana, watoto wakali nini.
Kwa wote wewe kule wakina Simba Dangote wote wale unafahamiana nao.
Unyama hadi kina Young Lunya, simuona nani?
Yaani wote.
Beach kama hii hapa.
Live mwanangu.
Pita nayo bwana.
Ah, hiyo mwanangu safi tu.
Kweli?
Unyama.
Mwanangu ni hatari.
Simuona dundo kama hivi.
Kama ndio umeua.
Ah, sio. Ya, mimi ndo Tiaso. Tiaso mkandamizaji, napiga picha zote mpaka za waigizaji kwenye show sile mbeshi, mimi ni mwangamizaji, yani Mungu toka tumboni kanipa kipaji. We nani upinge, we ni nani uvimbe, we ni nani ulinge, ya sikia mtoto mashallah kambika ile bala, nikiwa naye kweli mimi ninapata la mpaka nasa au shida zote nakala ya nipo kijijini kwetu Shamwengo, yani ninapiga wote mpaka vibwengo.
Ah, mwanangu unaua.
Ona mtoto ana fulu mwendo, napenda nikiwa naye kwenye kile kitendo.
Ah, mwanangu umetisha mwanangu.
Aise hatari.
Ah, mwanangu ameua mwanangu.
Hiyo umeua mzee.
Ah,
Sasa sikiliza wanangu, niambieni kipindi kile mwanangu Dom Yudom, sawa mwanangu,
Eh.
Ulivyokuwa yudo mbali.
kasa ya kuja nani Simba Dangote unasema
Ya.
Eh.
mwanangu, ile kupanda stejini watu wote na usio wote wote mikono juu, wote
Ah, kwa hiyo umemshika hadi kumshika Simba Dangote. Wote mikono juu. Ah, mwanangu umeua, umetisha yani kinyama sana. Ah, buga buga sana uhakika.
sio kali. Sasa wanangu, unajua mwanangu, kuna kitu mimi nataka niulize kidogo. Kuna pisi moja hivi mwanangu waga inapita mitaa. Mwanangu, inapita mitaa pisi fulani hivi nyeupe yani. Sio kibonge sana mwanangu ile, au sio? Lakini kidogo Mungu
Ana mwili fulani hivi. Nyuma nyuma amebeba beba hivi.
fulani. Unyama yani kidogo vile vitu vyetu vile Mungu amewekea.
Wastani. Ah, mambo yanifinyie.
Hiyo dogo si ila namuonaga sana mitaa ile ya wapi ile? Ya pale kati kwa ule mzee nani pale?
Ah, Kariakoo pale.
Pale kati.
Ah, chocho wewe kijini.
Pale.
Ah, sawa sawa uhakika Mungu.
Yule man sijui kama mnaweza mkoa mnampata yule.
Yaani kama inanijia afu inanipotea yani ila nampata fulani yani.
Au sio? Umeona?
Kwa hiyo unapita nayo yani.
Sana tu mwanangu.
Ah, uhakika.
Oyo, yep, sikia. Ah, nidondoke hapa au nidondoke pale au nidondoke maiki.
Dondokea Mike.
Nidondoke hapa au nidondoke pale au nidondoke maiki.
Dondokea Mike.
Oya, napenda sana pisi kali tena ile hatari.
Oye oye, mwanangu. Mwanamke mwenyewe si ndio yule kwa mzungumzia jamaa.
Ah, ndo yule.
Mtoto mwenyewe ndio yule.
Ah. Tunakupa gap sasa muuni.
Ai, mwanangu, unyama.
Au sio? Ah, uhakika big up, big up.
Ufeli wewe sasa.
Ufeli wewe.
Ehe.
Ah, ila mwanangu atachomesha unajua yule.
Mwanangu.
Ah, uhakika. Ah, unajua mwanangu yule si ndo mtoto wa kibanio yule.
Ah, alafu kweli mwanangu. Sasa kama mtoto wa kibanio, basi huyo jamaa kakanyaga. Yaani kakanyaga kweli kweli.
Afu live, si unakumbuka mlikuwa mnacheza draft pale, alikuja pale mwana.
Kweli aisee.
Aligomba sana kuhusu mtoto wa dadake.
Tia mikwala pale unaelewa?
Aligomba acha tu.
Alisema atakuja kutunyonyoe yani.
Ila huyu mwanae ngoja arudi afu tumpangilie.
Ah, uhakika mwana.
Kama anaweza kacheza kama Pele.
Big up, big up, big up sana uhakika.
Unajua tena ngoma inakuwa nzito.
Kweli.
Unaweza kuona
Au yule jamaa anachezesha yule.
Sasha, nifanye nini ili unielewe? Eh? Mimi ni binadamu. Natambua kama binadamu na hisia na moyo Sasha. Na naongea kutoka moyoni. Mimi nakupenda sana Sasha. Sema tu sijui ni kwa nini unashindwa kuniamini. Eti jamani.
Unajua nyewe wanaume kuwaamini ni ngumu sana. Nishagi muamini mwanaume na nikampenda. Yaani naambulia majonzi mpaka sasa.
Sasha, sisi wanaume hatufanani mama. Na kama hatufanani, amini kwamba yeye ni yeye na mimi ni mimi. Please, na promise sintokuumiza. Na najua kwamba jinsi gani kwamba mapenzi yanauma kiasi gani Sasha. Na ni kweli tu kitu kimoja kwamba mimi nakupenda na nakupenda kutoka moyoni. Pia ni binadamu na hisia na moyo. Amini ni wanawake wangapi nimewacha Dodoma, lakini nimekuja kukupenda wewe. Please, please Sasha, please.
Niahidi, hautoniumiza.
Nakupromise Sasha, sintacheza na akili yako wala na hisia zako. Please, niamini mimi.
Kweli?
Sure.
Basi sawa.
Yeah, serious. Oh, jamani. I love you so much.
Niambie.
Hey, fresh wewe.
Unyama.
Naona ise.
Mimi nipo bwana.
Umeadimika sana basi.
Naomba mo hapo. Hakika. Niambie ndugu.
Ah, fresh. Jana kuna jamaa alikuja kijiweni pale. Asa ndugu yake na kibanio. Asa anakutafuta sana wewe.
Shida gani?
Shida gani wewe hujui hicho kifaa? Asikia amemtia mimba ndugu yake huko.
Sasa nikwambie. Yeye ni Zuchu tu. Kama wakina Zuchu wengine ni mchumba tu. Alafu kuhusu Sasha, mimi mwanamke yule nampenda. Na hata aje nani kumwacha Sasha ni kazi.
Angalia lakini ulipopenda ndugu yangu. Si unajua huko ni wakorofi sana unajua.
Sawa, hata wewe mkorofi kiasi gani? Kwa sababu gani? Kwanza yule mtoto nilifanya tu makosa kutembea na dada yake.
Ba, see. Yaani kumbe mtembea mpaka na dadake.
Afu tambua wale sio kwa tumbo moja, hapana, ni mtu na binamu yake. Shida iko wapi? Ulishaambiwa binamu ni nyama ya hamu. Sawa, kwanza dadake, labda nikwambie kitu. Kisa cha kutembea na dada yake. Dada yake kwanza alitoka chuo. Ni mtoto mkali. Mimi ningefanyaje? Kajipitisha, mimi nikapita naye.
Ya ndugu yangu hapo umeyakoroga.
Koroga wapi?
Hivi wewe kitafutia sasa kwenye ile familia unakitafutia kitu gani wewe?
Uzuri ndio unaowaponza. Sio kitu kingine.
Ah, kwa hiyo unataka kujikuta mwamba. Utakutana na mwamba mwenzio sasa. Yule jamani mwamba kweli kweli.
Ah, unanichora sana. Sasa unaonekana mimi unanichanganya hapo sasa hivi.
Halo. Aisee, kuwa makini sana bwana.
Makini wapi?
Sina kofia wewe ujue.
Kwanza mwambie hivi. Mimi mwenyewe nimejipanga kwa ajili yake. Kwa sababu inaonekana vitisho vimezidi. Mwambie na mimi nimejipanga.
Ah, wewe ni mwamba sio?
Alifanya lolote. Sio mwamba tena, ni jiwe. Jiwe ambalo haling'oleki.
Utakutana na mwamba mwenzio.
Hawezi kufanya lolote lile.
Yule jamani hatari aisee.
Nimekwambia ni Zuchu.
Jiangalie ndugu yangu.
Hiyo ni Zuchu.
Sina kofia wewe bwana.
Haya, kaa hivyo hivyo.
Ah, sawa.
Sasha mpenzi wangu, amini kwenye hii dunia Mungu alikuumba wewe tu,
Naam. Uongo wewe.
sioni mwanamke mwingine zaidi yako.
Kweli.
Sure, naomba niangalie macho yako vipi. Una macho kama Zuchu. Yaani ninavyokuona hivi kama naona ile ngoma ile hani baby. Mtoto mashallah waga, yani alafu ni promise kitu.
Nitakununulia ndege.
Ah, baby
Basi basi nitakuzalia mtoto mzuri.
amazing sana. Unajua nini? Ukinizalia mtoto mzuri, nitamuita Jemelo.
Mi nitamwita Faisal.
Ndio ni mama yangu. Sasa mpenzi wangu nayo kama kweli kwa nikutage wewe nani kweli wewe utopolo.
Ah.
Amna baby basi baby I'm sorry. I just kiss me. Amazing.
Ehe, mwanangu Pini aje?
Wa bakula mchizi boti.
Harakati vipi?
Wa yechu mwanetu.
Niambie mwanangu.
Rudi nipange misonto.
I say, ulipokuja pale kijiweni siku ile. Mimi bwana habari nilifikishia yule jamaa ila aliniambia huyu muwezi afu ni mchumba kwake.
Ah, huyo mwanenu mnamuita kimbunga huyo.
Huyo huyo.
Kanichukulia mimi mchumba eh.
Aisee mlaini kabisa mtishi kwa lolote yani.
Wawe bakola mwanangu. Sasa mfikishie hiyo misondo. Mwambie nikikutana naye na mimi nitampa minanda kama yote, asinichukulie mizuchu ujue. Asinichukulie mizuchu. Mi Simba Dangote, mi zombi, mi askari wa Cuba.
Haina
Oa, akampe hizo taarifa zake, mwambie ama zangu ama zake.
fresh, mimi nitafikishia huo ujumbe mwanangu.
Oa bakola mwanangu, tena ushaniharibia stimu zangu.
Aminia, aminia ese.
Ngoja kwanza niingie sasa hizi, ngoja nidondoke maskani kwa wana, si unajua?
Poa poa mzee. Maskani. Haina noma mwanangu.
Mimi mchiziboti wa kitambo hapa.
Poa poa, mimi nafikishia ujumbe basi.
Oa bakola, bakola unyama mwingi.
Poa.
Najua nimekuudhi kwa mambo mengi sana. Najua wakati mwingine hupendi hata kunitazama, hata kuniona. Lakini sina budi, nimetambua kosa langu Sasha.
Naomba unisamehe. Tuwe kama zamani Sasha. Wewe ni mwanamke wa pekee sana moyoni mwangu. Na wewe ni mwanamke ambaye sitegemei kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako Sasha. Tambua nakupenda.
Yaani wewe unanipenda mimi? Mwanaharamu wewe unanipenda mimi? Wewe kimbunga uliotembea na dadangu wewe. Wewe kimbunga. Jimbo lako limeshazibwa kwa taifa lako. Sikuhitaji kwa sasa.
Sasha, una haki kuniambia kwa kila kitu unachojisikia kuongea, lakini sio kunikatalia kabisa. Tambua tumetoka wapi, tumefanya mangapi na tumeahidiana mangapi. Sasha, jua wewe ni mwanamke wa pekee sana moyoni mwangu. Najua ni mwanamke ambaye nakutegemea. Ndoto zangu kuwa na mwanamke kama wewe. Lakini unaponitamkia maneno makali nashindwa kuelewa, nashindwa kufikiria nifanye nini. Hamna mtu asiyefanya kosa, ila tunaishi kwa thamani. Naomba nisamehe.
Haitawezekana. Kwa sasa nimempata mwanaume ninayempenda na ananipenda. Na kaniahidi hivi karibuni tunaenda kuishi Dodoma. Kwa hiyo mimi na wewe basi sikuhitaji kwa sasa. Unajitia wewe handsome, sijui handsome wa kijiji. Nimepata mwanaume HB ni msanii.
Sasha, kwa hiyo msanii kakudanganya?
Sio kanidanganya. Mimi na wewe tulishafika kikomo. Iwaje saizi unakuja Sasha nisamee nisamee, msamaha umekuwa kama nyimbo. Sikutaki.
Sasha, huyo msanii anakudanganya. Hamnaga msanii mwenye mapenzi ya kweli Sasha. Hebu kubali kuwa na mimi. Kubali tu wote hapa kijijini Sasha.
Nafasi niliyokupa mwanzo inatosha. Kwa sasa sikuhitaji.
Naomba unisamehe Sasha. Please.
Kimbunga, mimi sikuhitaji kwa sasa, nimempata mpenzi wangu.
Sukuma, ndio. Kwa umenichoka.
Sio nimekuchoka, sikupendi, sikuhitaji wala sitaki kukusikia.
Tulia hapa, tulia. Asiondoke mtu yoyote. Oa wewe. Sasa unasikia wewe sungura mdogo. Kuanzia sasa hivi nisikuone, potea hapa. Usikii, potea. Oa wewe, oa wewe. Hivi kama ule ni mwanangu ule. Mwanangu.
Hamna, hamna.
Ulikuwa unaletea misondo eh?
Sawa.
Sasa tumekamatana kwenye ramani mwanangu. Unachukulia kiande, unachukulia kiande mwanetu. Unjui kama ule ni mtoto wetu.
Nisamehe bro.
Afu nachukulia mimi kiande, nimepata misondo yako unaniita mimi Zuchu, mimi Zuchu.
Hamna bro.
Mimi Zuchu.
Waongo, waongo hao.
Mimi Zuchu. Oa wewe, sasa leo mimi nataka nikuharibu mwanangu, nataka nikuharibu.
Hamna, hamna. Nisamehe.
Oa kichwa chako mali yangu leo.
Sawa, lakini
Yaani leo nakuchepa chepa hapa, hata siandafii ujue. Hata siandafii mwanangu.
Ni mondi brother.
Unaniona kiande mimi wewe?
Hamna, wewe ni mondi.
Oa wewe boa wewe.
Sawa.
Leo umeyakanyaga.
Hamna bro.
Leo umeyakanya, hapo nakuchepa chepa na hata siandafii mapoti wala nini, umesikia wewe?
Nisamehe brother.
Wewe mfala wewe.
Nisamehe brother. Nisamehe.
Umempa mimba mtoto wa kwanza unataka kumalizia na wa pili, si ndivyo?
Hamna, hamna, nisamehe brother.
Wachukulia baridi barafu eh?
Nisamehe brother. Nisamehe.
Wachukulia baridi barafu.
Hamna.
Nikusamee nini? Nikusamee nini roboa?
Nisamehe bro.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Nikusamee, sema Simba Dangote.
Dangote. Simba Dangote.
Sema Simba Dangote.
Simba Dangote, Simba Dangote.
Sema zombi.
Zombi, zombi.
Oa wewe. Usinichukulie kiande hivyo mwanangu. Mimi askari wa kiu.
Hamna. Wa Cuba.
Askari wa wapi?
Wa Cuba.
Leo usinichukulie hivyo kiande, umesikia?
Hamna, hamna, hamna bro.
Alafu umezunguka mitaani kote huko.
Hamna bro.
Umeona hakuna machula wengine zaidi uje kwenye familia yetu au si?
Hamna, mimi sio kweli.
Sio kweli kivipi sasa?
Hamna, hamna.
Kwa hiyo chula nyingine hamna.
Hamna, we Simba.
Ukaona hizi tu kuingia kwenye familia yetu.
We Simba Dangote.
Sema Simba Dangote, sema zombi, askari wa Cuba.
Simba Dangote, Simba Dangote. Zombi. Askari wa Cuba.
Sema zombi.
Zombi.
Sema askari wa Cuba.
Askari wa Cuba.
Rudia tena, sema Simba Dangote.
Simba Dangote.
Zombi, askari wa Cuba.
Zombi. Askari wa Cuba.
Usichukulie chukulie hizi, umesikia?
Sawa sawa.
Takuja kukuchepa. Unasikia wewe boya?
Nimesikia.
Unasikia? Leo una bahati.
Nimesikia. Ndio, ndio.
Una bahati kinyama?
Nginyama.
Una bahati kinyama, malaika wako kakutembelea na huyo Jesus.
Ndio.
La sivyo ningekuwa nishaweka mambo yangu hapa, nishaweka vitu vyangu, ningekuchepa chepa na ili zuna.
Ndio.
Sasa hivi ningekugeuza bucha.
Sawa.
Ah, potea. Potea.